Nyota ya kudanganya watu hii Ruto ako nayo. Ruto anafaa aende kwa EZEKIEL aombie huyu jamaa. Hii nyota ya Ruto hii itafanya Wakenya wapigane. Mara anasema one day, 100 days bei ya unga itakuwa chini. Saa hii hataki kujua hiyo. Alikuwa anasema wa vijana watafanya kazi. Saa hii hataki kujua hiyo. Sababu gani nasema hata Ruto hata kama anagonjeka, Ruto atagonjeka mbaya sana. Saa hii Ruto moja moja hii alitoa pesa ya wazee. Saa hii enda hata Luo Nyanza huko. Kuna mzai ako na 8 years. Ikifika end month, huyu mzai anasema ningekuwa na 6000 na huyu Ruto, huyu Ruto. Ukikuja tena Nairobi, kuna kijana ameoa na hana kazi. Bibi anataka kuzaa. Na matemio huru watu walikuwa wanazaa na linda mama. Yeye pia analia Ruto. Sasa huko na kiko Ruto atafaulu? Hakuna, Ruto hawezi faulu. Maombi pia ya bachelor, mtu hajaoa, alikuwa na kazi ya kazi mtaani. Huyu jamaa hana kazi. Yeye pia analia mambo ya Ruto. Ruto mingi unajua hata kwa nyumba yake huyu jamaa hana amani. Hata Biblia anasema beta ukule mboga lakini ukuwe na amani kuliko kula nyama mahali kuna kelele. Ruto anakula nyama kwa State House lakini kelele tu. Niko na hakika ukipima Ruto, Ruto amekata kama 25. Eh? Hata mimi at least sura yangu ukiangalia unasema huyu jamaa alipaka mafuta. Lakini Ruto ukiangalia huyu jamaa hata masaa walikuwa kwa mkutano huko kwa matanga, Ruto anatetemeka. Anytime unaweza kusikia breaking news, huyu jamaa yuko. Hata wakisema tuombee wa Kenya, hata Wakenya waombee Ruto. Mtu kama mimi siwezi kubali mpaka huyu jamaa akuje aombe wa Kenya, aseme vitu zote alishafanya, ndiye sisi tutakubali kuombea huyu jamaa. Lakini if not, hakuna mtu atakubali kuombea jamaa. Juu kama saa sukari ni 200 na mtu anafanya kwa kibanda anafanyia 200 na sukari ni 200. Sasa huyu mama atalamba sukari juu hata bei ya maji pia ameongeza. Sasa hii anasema tena, umejua kitu lazima tuseme tu kweli, hata kama karao wako hapa aseme tu, hata kama utasika watu wewe kuja tu usike Kennedy Songa, lakini mimi nakumwambia tu kweli, siku yako ya kifo ikifika imefika. Na tena ikiandikwa ule karao ndiye atakupiga risasi, hata uende wapi, uende hata Jamaica, ukirudi Kenya hapa atakupiga risasi. Kama iliandikwa utashikwa kwa hii bunge, utashikwa. Hata ufanye nini, watakutoa katikati ya watu hivi. Sasa karao wawache kupima watu, watu wakwenda kwa maandamano sasa pia wanakatwa 3%. Hiyo pesa inaenda wapi? Karao anashika watu, anakaa kwa nyumba ya mabati. Eh? Na tena nyumba ya mabati umejua huwezi weka hata kitanda ya 6 by 6. Sababu gani wanaweka kitanda katikati? Anajua akiweka karibu na huo anaweza dungwa na kitu na kufa. Makarau pia lazima tumwambie tu kweli. Sasa hii madaktari pia Raila Odinga akitangaza maandamano, tuende wote. Hata mimi there is no need kungoja Raila Amolo Odinga. Hata sisi vile tuko hapa tunaweza panga maandamano. Juu hata Raila sasa anaweza sema yeye ameresign. Hataki mambo ya siasa na ameachana naye kabisa. Sisi utaenda ulazimisha Raila Amolo Odinga aende kwa barabara? Hakuna. Sasa sisi tumeshajua barabara. Eh? Tumeshajua watu wanasemanga maandamano iko kwa article fulani fulani. Ukishajua sasa, mbona tuendi? Mbona tuendi? Mimi tunataka kumwambia Ruto, Ruto upende usipende, Ruto ako na majigambo, ako na majigambo mingi na anadanganya Wakenya mara mingi sana. Mingi unasema ukiangalia Biblia kuna prophet of Baal, eh? Kuna tena Nebukadnezar.